Takriban miili ya watu 300 imefukuliwa katika kaburi la pamoja katika hospitali ya Nasser katika eneo la Gaza. Tukio hilo la kushtusha limegundulika mwanzoni mwa mwezi Aprili 2024 baada ya vikosi vya jeshi la Israel kuondoka katika eneo hilo walilokuwa wakilishikilia, huku wakiwasakanya wanamgambo wa kundi la Hamas pamoja na watu wa Israel wanaoshikiliwa na wanamgambo hao. Baada ya tukio la uvamizi wa Oktoba 7, 2023 ndani ya mipaka ya Israel lililosababisha vifo vya watu wapatao 1200. Mamlaka za Palestina zimeeleza kuwa miili hiyo imepatikana katika kaburi la pamoja kwenye uwanja wa hospitali hiyo huko Khan Yunis. Hadi kufikia Jumamosi Aprili 20, 2024, kitengo cha ulinzi wa raia wa Gaza kimeeleza kuwa kimefukua karibu miili 300 wakiwemo wazee, wanawake na wanaume ambao baadhi yao walionekana kuwa na majeraha. Tangu kuzuka kwa vita vya Gaza kati ya Israel na Hamas, mamia ya watu wa eneo hilo wanaaminika hawajulikani walipo. Maswali yanaulizwa kwa sasa ni je, kaburi hilo la pamoja lilikuwepo eneo hilo kabla ya operesheni ya jeshi la Israel? Au watu hao walikuwa waathirika wa operesheni hiyo? Kwa upande wake, jeshi la Israel linakanusha kuhusika na mauaji hayo ya halaiki na linadai halijazika miili ya watu katika eneo hilo. Hata hivyo, jeshi hilo linakiri kuifukua miili ya watu waliozikwa na familia zao kwenye maeneo waliokuwa wakiyashikilia ili kuchunguza kama wana uhusiano na wale waliotekwa na wanamgambo wa kundi la Hamas. Umoja wa Mataifa pamoja na nchi nyingine zimetoa wito wa kufanyika uchunguzi huru na wa kina ili kubaini sababu za vifo vya watu hao, nani muhusika na kuzikwa kwao kwenye kaburi la pamoja. Aidha, msemaji wa kamishna mkuu wa haki za binadamu wa umoja huo, Ravina Shamdasani, amesema taarifa walizonazo ni kuwa miili hiyo ya watu ilizikwa chini kabisa ya ardhi na kisha kufunikwa na uchafu. Baadhi ya miili hiyo inadaiwa kukutwa ikiwa imefungwa mikono na kuvuliwa nguo, jambo linalohusishwa na ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa na sheria za kibinadamu. Katika eneo hilo la Gaza inadaiwa zaidi ya watu 34,000 wameuawa na vikosi vya jeshi la Israel, huku baadhi ya mateka wake wakiendelea kushikiliwa na wanamgambo wa kundi la Hamas. Imeandaliwa na Paul Christian Kagenzi na kusanifiwa na Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.